Mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojishughulisha na masuala ya usaidizi wa kisheria wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro yametakiwa kushirikiana na serikali katika kuibua na kusaidia jamii katika upatikanaji wa haki za msingi kwa wananchi wasio na uelewa juu ya haki zao. Mkuu wa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Rajabu Kundya, amehimiza wasaidizi wa kisheria kuendelea kushirikiana na serikali kuibua na kusaidia jamii kutatua matatizo mbalimbali ya kisheria pamoja na kuwaongezea wananchi uelewa katika upatikanaji wa haki zao za msingi.
Uelewa wa masuala ya msaada wa kisheria, kupata uwakilishi mahakamani, kuandaliwa nyaraka za kuwasaidia mahakamani. Umuhimu huo ndio uliopelekea kutungwa kwa sheria ya msaada wa kisheria ambayo ni sheria namba 1 ya mwaka 2017 na kanuni zake za mwaka 2018. Sheria hii imewatambua watoa huduma ya msaada na wasaidizi msaada wa kisheria watakavyohudumia wananchi walio wengi na wasio na uwezo wa kumudu gharama za ufuatiliaji na hasa ufunguaji wa mashauri mbalimbali ya kisheria. Lengo la kutunga sheria hii ni kuwasaidia wananchi ambao hawana kipato cha kuwaajiri wanasheria au mawakili watakaowasaidia katika upatikanaji wa huduma. Ndugu zangu wananchi, kutokana na umuhimu wa huduma hii, Wizara ya Katiba na Sheria ilielekeza kuwepo kwa maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria ambayo kimkoa ilizinduliwa tarehe 13 mwezi Novemba na leo tarehe 18 Novemba tunafunga katika viwanja hivi vya Uhuru Park. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni usimamizi wa mirathi si kutiana umaskini, bali ni kwa maendeleo ya familia. Kwa kauli mbiu hii, ninaamini mkoa wetu wenye changamoto nyingi za mirathi zimepata utatuzi kupitia kambi ya huduma ya msaada wa kisheria iliyokuwepo kwa wiki nzima katika viwanja hivi. Ni matumaini yangu pia kuwa mambo ya unyanyasaji na ukiukwaji wa haki za binadamu yaliyokithiri yatapungua katika mkoa wetu.
Elizabeth Minde ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na masuala ya kupambana na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwenye jamii, ambapo amesema jamii bado inaendekeza mila potofu, jambo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa kutokea kwa tatizo la mirathi, hususan migogoro ya
Na dhana potofu kuhusu mirathi. Dhana potofu kwa maana ya kwamba akiteuliwa mtu msimamizi wa mirathi, anaamini yeye kapewa kazi ya kudumu, na kumbe msimamizi wa mirathi ni mtu ambaye tu anatakiwa akusanye mali za marehemu, alipe madeni, kinachobaki agawie wale wanaostahili. Na hatua hizi hata anapoteuliwa na mahakama, anateuliwa kwa muda, anapewa miezi 6. Ndani ya miezi 6 awe amekamilisha hiyo kazi.